This marks the return of the former Prime Minister Raila Amolo Odinga, a final time to the place where he was born, and presumably the first one ferrying the top military officials. And here is the symbolic water salute, which you can see on your screens, and the military aircraft will be passing. The gesture had also caught the attention of many Kenyans when the KQ flight landed from Mumbai, bearing the body of the former Prime Minister, and the symbolism it bears. Not such a common occurrence, special occurrence, traditionally reserved for exceptional occasions in aviation, such as the retirement of a senior pilot, the inaugural flight of a new aircraft, or the final journey of a distinguished individual. And so was the former Prime Minister, Raila Odinga, whose body is aboard this aircraft, which has landed at the Kisumu International Airport. And once it comes to a complete stop is when then the next procedure begins, which is the unloading of Raila Odinga's body, which then marks the beginning of the procession that Will be making its way to Mamboleo through the streets of Kisumu, where thousands are waiting to pay their respects to a man who they had described as a defender on all fronts. Of the former Prime Minister, and which are taken off from Kisumu International Airport, that's now landing at the Mamboleo Stadium. We had been keeping it tracked, given the symbolism and the significance of the man that it's ferrying, and also in it the military personnel who will be taking the body of the chopper for the public viewing to get underway in Mamboleo in Kisumu. 5 minutes, that's here, by being informed, from the time it had taken off from the airport to Mamboleo Stadium, where the public is seated and awaiting for the viewing to kickstart for significant day as such, when the country is according the former Prime Minister a grand send-off, as eulogized by the President. It's the fitting send-off to a man who he described as a great statesman and a great Democrat. Here is the Chopper that bears the body of the former Prime Minister. And now in Mamboleo, it's 47 past 8 now, and the timing seems to be right for the organizers who had communicated this. And perhaps learning from the logistical nightmare that had characterized the arrival of the former Prime Minister's body in Nairobi from India, where he had passed away on Wednesday. On the timing aspect of what had led to delays before his body was taken to Moi International Sports Center in Kasarani, and despite the earlier challenges that were witnessed there, the head of state, President William Ruto, led the country in paying his respects on day one at the stadium before the public. Members of the public were also given the opportunity to see the statesman that they had held in esteem and who they said had sacrificed for the country. Part of today's session includes a short prayer session, which will thereafter then mark the beginning of the public viewing, as communicated by the chair of the funeral committee, the Deputy President, Professor Kithure Kindiki, from his current residence, which then means that by road the body will be taken to Bondo in Siaya County for its final interment on Sunday tomorrow. And the members of the services will be taking off the body from the chopper. And given the magnitude of the event itself and the number of people who have turned up So let's listen into what's happening.
Na itikadi.
Basi ningeomba kwa heshima tuweze kutulia, ndiposa maafisa wetu wanaohusika na masuala ya gwaride waweze kupokea mwili wa mwenda zetu na kutuletea mahali hapa ili umma uweze kutazama. Tutulie sote kwa heshima tafadhali.
And that is Maurice Ogeta, Raila's lifelong protector and a man who had shielded him from every danger And the environment he provided. The former Prime Minister alighting from the chopper, and you can see members of the services of the Defense Forces, the Air Force, the Navy and the Army would shortly be loading off the body from the military chopper.
Madam, nataka usonge nyuma. Basi maafisa hawa hivi sasa wakiweza kuelekea upande ule wa pili kuweza kushukisha mwili wa mwenda zake kiongozi wetu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kutoka kwa helikopta hii hivi sasa. Tusikize RC vile anasema. Sikizeni vile RC anasema. Tusonge nyuma tafadhali, tusikize vile RC wetu anasema kwa heshima tafadhali. Tafadhali tutulie, studio tulia hadi tuweze kupokea mwili mahali hapa. Ni sherehe fupi ya kijeshi, kisha tutaweza kuendelea tafadhali.
Mishumaa, Mama Ida Odinga akaweza kuomba tuweze kuomboleza kiongozi wetu kwa amani. Tunaomba tuwe watulivu, tuweze kuomboleza kwa amani na kupeana heshima za mwisho kwa kiongozi wetu. Mwenyezi Mungu ameona ni vyema Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aweze kutangulia mbele za haki, na inshallah mimi na wewe siku moja tutaweza pia kuelekea kule. Kwa hivyo jinsi Mama Ida aliweza kukariri jana kule Nyayo, nitaomba wananchi wazalendo wa Kisumu tuweze kuomboleza baba kwa njia ya heshima na amani. Tafadhali.
Foleni ni moja, foleni ni moja. Wewe usipite laini bwana, panga laini ndugu yangu. Gate 6, wale ndio wakubwa. Ngoja Spider.
Yao watu wote waende huku. Sikia hivi. Nimefanya tangazo ambayo inaeleweka. Kuingia ni upande mmoja, kutoka upande wa gate 6, kuondoka ni gate 8. One straight line. It is very, very clear. One straight line. Unaanzia kule mwisho, unaanzia kule mwisho, unazunguka, unaondokea upande mmoja. We have no two lines. Entry direction ni moja. Unaenda mpaka kule mwisho, ukimaliza unapiga kona na unaondoka kama umeenda. Hakuna kurudi ndani ya uwanja. Wale wakishaanza sasa, tutaruhusu wananchi walio upande ule ili tuwe na mpangilio mzuri. Foleni ni moja na tujaribu kutembea kwa haraka. Hii kazi itaisha kwa muda mfupi sana. Please, we are viewing from my right to the left. If you are facing the dais, from your left to the right. Na kuondoka ni direction moja. Na hapo mahali mwili huko kusiwe na msongamano hata kidogo. Vile vile usipige picha ya mwenda zake kwa simu yako ya rununu. Tunatizama na kusonga. Tunatizama na kusonga. Basi tunaendelea vizuri. Unaenda upande wa kulia kule mwisho, ndio unazunguka unapita katikati ya askari. Na hapa katikati hakuna kusimama simama. Viongozi wale mko hapo mtizame, na nyinyi pia mupeane nafasi ili kusikuwe na msongamano hapo. Hatutaki msongamano kwa laini. Viongozi tizama na muelekee nyinyi vile vile. Kusiwe na msongamano. Viongozi, nafikiri tumemaliza awamu yetu, tusonge ili laini iweze kusonga. Viongozi nawaomba sasa tusonge ili laini iweze kusonga. Bob Madanji, kindly now lead the leaders away so that we can have space for the rest of the people. Laini ni mpaka mwisho, tafadhali afande. Laini ni mpaka kule mwisho. Mpaka kule mwisho. Na njia ya kutoka unatokea gate 8, tafadhali. Wananchi pole pole, pole pole. Pole pole, pole pole. Asante. Usisukumane, usisukumane. Tuko hapa kwa ajili yenyu. Tuko hapa kwa ajili yenyu. Hakuna mtu anaruhusiwa kwenda moja kwa moja, kila mtu mpaka mwisho wa laini kule. Tafadhali. Ili tusilete shida. Kila mtu mwisho wa laini kule. Mwisho, mwisho, mwisho kabisa, mwisho kabisa, tafadhali. Mwisho, mwisho kabisa. Asante afande. Thank you. Mwisho wa laini kabisa, usiingie katikati. Wale munaingia pole pole, msisukumane, please. Hii ni siku yenyu, kila mmoja atapata nafasi yake. This is your day. Kila mtu anaenda mwisho nyuma ya laini. Na hapa tukimaliza tunafunga kabisa, pasiingie mwingine. Kwa sasa wananchi tujaribu tufanye haraka, maana tuko wengi. Tuko wengi sana. Oluo.
Asante sana mwenzangu Mdomobagi, tunasema ya kwamba tafadhali tunaomba baada ya kuona mwili, tafadhali usipate nafasi ya kuregea hapa jukwani tafadhali. Wakwayo ni kiseneno ringre jaduong' kik ikaw thuolo mar duogo e malo kiwanja ka tafadhali. Waneno jaduong' to wawuok, laini en achiel tafadhali. Wadonjo gi gate namba 6 to wawuok gate namba 8. Ukishaona mwili tafadhali tusaidiane mupate nafasi ya kusonga ili wengine pia wapate kuona. Bagi.
Thank you. Tufuate hapa vile tunaelekezwa, tutumie upande wa nyuma. Vile tunaelekezwa ndio tufunge hapa sasa. Asante. Asante sana. Asanteni wananchi kwa kuwa watiifu, naona tunaendelea vizuri. Selector, utanipea nyimbo ya kupoza nyoyo zetu kwa umbali. Nyimbo ambazo zitapoza nyoyo zetu kwa umbali.
Yeah. Baada ya kuona mwili tafadhali pata nafasi ya kuachia wengine pia waone. Wakwayo ni kiseneno bodi kaw thuolo mondo iwene jomoko mondo onen. Waikore maber Kisumo ka wan gi kwe makende kaka nokwa ni mondo wabed gi kwe kendo wakonyre uru waduto mondo wabed gi kwe.